Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa asubuhi ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya Oktoba 22, 2021. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, tuzo za shirikisho la soka nchini TFF, ambapo kati ya tuzo 56 zilizotolewa usiku wa jana, tuzo ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu ni pamoja na tuzo ya kiungo bora, ambapo aliyekuwa kiungo wa Simba Clatous Chama ameibuka mshindi wa tuzo hiyo, huku Mohamed Hussein Zimbwe wa Simba ndiye beki bora na John Bocco ndiyo mchezaji bora wa ligi kuu, huku Didier Gomes da Rosa wa Simba akishinda tuzo ya kocha bora, wakati Faisal Salum amekuwa mchezaji bora wa kombe la shirikisho nchini. Naye Bongo Zozo ameshinda tuzo ya mhamasishaji bora wa TFF, na timu yenye nidhamu ni Coastal Union ya Tanga, na mchezaji bora chipkizi ni Abdul Suleiman wa Coastal Union, wakati Kibwana Shomari wa Yanga ameshinda tuzo ya mchezaji bora mwenye uungwana, yani fair play. Kwingineko, wawakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa Afrika, klabu ya Simba watashuka dimbani Jumapili hii katika mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Afisa habari msaidizi wa Simba Ali Shatri amesema maandalizi ya timu yanaendelea vizuri na tayari wachezaji wameingia kambini kujiandaa na mchezo huo, na kauli mbiu ya mchezo huo ni "It is not over, kazi iendelee." Simba wanahitaji sare ili kufuzu hatua ya makundi, na hata kama wakipoteza basi wasifungwe kwa tofauti ya goli zaidi ya moja. Kwingineko, mshambuliaji kinda wa Barcelona Ansu Fati amesisitiza kwamba kurithi jezi namba 10 ya Lionel Messi hakumshtui wala kumpa hofu yoyote ile. Ansu Fati amesaini mkataba mpya wa miaka 6 kuendelea kusalia Barcelona hadi mwaka 2027. Kinda huyo wa Hispania mwenye umri wa miaka 19 amewekewa kipengele cha euro bilioni 1 kwa timu itakayohitaji kumsajili. Na kabla ya kuendelea kukupitisha viwanjani, kwanza tutoe majibu ya quiz ya swali letu la jana. Swali letu la jana liliuliza, Barcelona imeshinda michezo mingapi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu huu? Na jibu lilikuwa ni Barcelona imeshinda mchezo mmoja tu wa ligi ya mabingwa msimu huu dhidi ya Dynamo Kiev. Na kati waliopatia swali letu hili ni pamoja na Johnson Bernard, Larry Mount na Maggie Matthew. Na sasa tuchangamshe tena akili katika quiz yetu ya siku ya leo. Na swali letu la leo linasema, Romelu Lukaku amefunga magoli mangapi tangu ajiunge na Chelsea msimu huu? Unaweza kushiriki kujibu swali hili kwenye posti yetu ya quiz kupitia mtandao wa Facebook wa East Africa TV. Na majibu ya swali hili usikose kutazama tena dondoo za michezo Jumatatu kuanzia saa 4:50 asubuhi hapa EATV. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Klabu ya Chelsea imethibitisha kuwa itawakosa washambuliaji wake wawili Romelu Lukaku Bolingoli na Timo Werner baada ya kupata majeraha kwenye mchezo dhidi ya Malmo. Lukaku alishtuka kifundo cha mguu na sasa atakosekana kwa kipindi cha mwezi mmoja, na Timo Werner yeye alipata maumivu ya misuli. Kocha Thomas Tuchel amewasihi Kai Havertz na Callum Hudson-Odoi wasimame imara kuziba nafasi za majeruhi hao katika safu ya ushambuliaji bila kuonyesha mapungufu yoyote. Na kunako ligi ya kikapu nchini Marekani NBA, timu ya Miami Heat imewapa kipigo mabingwa watetezi Milwaukee Bucks kwa alama 137 kwa 95, tofauti ya alama 42, na kuingia kwenye rekodi za NBA kwa kushinda na utofauti wa alama nyingi zaidi. Tyler Herro aliibuka kuwa nyota wa mchezo huo baada ya kufunga alama 27 akitoa assist 4 na kuchukua rebound 6. Nayo Atlanta Hawks wameifunga Dallas Mavericks kwa alama 113 kwa 87, wakati LA Clippers wakiambulia kipigo dhidi ya Golden State Warriors kwa alama 115 kwa 113, ikiwa ni tofauti ya alama 2 tu. Sasa tugeukie upande wa touchline, ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo wa kile kilichojiri katika usiku wa utoaji wa tuzo za shirikisho la soka nchini Tanzania TFF.
Jana ulikuwa usiku wa tuzo za TFF. Zimetolewa tuzo nyingi sana, kwa jumla yake vipengele 56. Moja ya tuzo ambayo nimeona kwangu haikuwa na manunguniko ni upande wa mfungaji bora ambaye Bocco alifunga goli 16 ambayo inatokana kikanuni, hiyo haikuwa na maneno sana.
Tuzo ya kiungo bora ambapo Chama aliwania na Feisal Salum pamoja na Tonombe Mukoko. The way alivyokuwa na drive Simba kwenye midfield, kutengeneza nafasi 15 za mabao, kufunga goli 8, kuwa mchezaji pekee aliyehusika kwenye mabao 23 akiwa mengi zaidi kuliko mchezaji wote, haikuwa na shida. Lakini baadhi ya tuzo ambazo wengi tumekuwa tukizungumza ni eneo la mchezaji bora wa shirikisho, lakini pia mchezaji bora wa ligi kuu. Kama Clatous Chama aliweza kuwa kiungo bora kwa utengenezaji mkubwa wa nafasi na kuhusika kwenye mabao pekee, lakini kuwa ndio driving force ya Simba, nadhani ingetosha kuwa mchezaji bora wa ligi. Lakini kwa upande wa shirikisho angekuwa Luis MIQUISSONE kwa kuhusika kwenye mabao 6, mengi zaidi kuliko mchezaji yote, assist 4 na mabao 2.
Na kwa leo tuliokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka, na usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 4 na dakika 50 asubuhi hapa EATV. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.